Wilaya ya Mjini. Matumizi sahihi ya lugha na kutoa habari kwa uhakika ni nyenzo itakayosaidia waandishi wa habari kuweza kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi katika tasnia hiyo. Farida Idi anaeleza.
Akizungumza katika mahafali ya saba ya wahitimu wa Chuo cha Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma Zanzibar katika kiwanja cha Wizara ya Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee amesema kumekuwa na matumizi mabaya ya lugha, jambo ambalo linasababisha kutokuwa na usahihi wa taarifa wakati zinaposikilizwa katika vyombo vya habari.
Ili tuwe waandishi wazuri, ni lazima tufanye utafiti wa kina kabla hatujatoa zile habari ambazo tunataka kuzitoa. Lakini la pili, sisi wenyewe tuwe wazuri sana wa kujifunza.
Dr. Abdulhamid amewaomba waandishi wa habari kujitahidi katika kujiendeleza zaidi kielimu hadi kufikia ngazi za juu ili waweze kujiajiri wenyewe kwa kuepukana na tatizo sugu la ukosefu wa ajira lililokuwepo hapa nchini.
Yaani uandishi wa habari, ukiwa mwandishi mzuri wa habari, basi utakuwa na shida ya kupata ajira.
Risala ya wahitimu wa chuo cha uandishi wa habari iliyosomwa na Zainabu Ali Salum imeelezea changamoto zinazowakabili wanafunzi wa chuo hicho ambazo ni pamoja na uhaba wa kompyuta, mashine za kuchapishia, kamera pamoja na vifaa vya sauti. Kwa upande wake, katibu mtendaji kutoka Tume ya Utangazaji Zanzibar ndugu Chande Omar amemtaka katibu mkuu kuishawishi serikali kwa kila sekta kuanzisha kitengo cha habari na mawasiliano ili kusaidia wanafunzi wanaosoma fani hiyo kupata ajira katika sekta hizo.
Baada ya kufanya juhudi kubwa sana kutusaidia kupata eneo la kujenga chuo, basi sasa hivi wakati tunakaribia kumaliza lile jengo, aendelee kuzishurutisha taasisi za serikali zianzishe vitengo vya habari na mawasiliano. Hii ni sera ya serikali pia, lakini ni idara za serikali chache sana ambazo zimechukua hilo agizo la kuanzisha hilo vitengo katika sehemu za kazi.
Wahitimu waliofaulu ni 113, kati yao ngazi ya diploma ni 56 na cheti cha msingi ni 11, na kati ya wahitimu wote wanawake ni 81 na wanaume ni 32. Nikiripoti mimi ni Farida Idi wa ZBC.